Iko Nini. So one of the trending stories jana ilikuwa ni story na ubuda anaitwa Sifuna. Kuna vile Sifuna alibaki ameishia pahali fulani, alafu akatishia that if things stay the way they are and anaweza end up akiquit ODM. But wacha tusikie hii, alafu pia tuiangalie tuone kama it was the prudent thing to do ama the prudent thing to say, ama ilikuwa tu kitu moja ile alikuwa anafaa kukeep it to himself. So Sifuna, ka ujui, Sifuna amekuwa of course amejam kabisa na hii gava and amekuwa like yeye hasupport Kasongo in any way, and I think juu alikuwa out there in Western Province na alikuwa anataka kuonyesha juu iko nene, alienda hapa amebonga vile alibonga. Acha tumsikize.
Wakati nitabaki kama katibu mkuu wa chama, nitasoma resolutions za viungo vya chama. I will read all the resolutions that are made by organs of ODM except one. Except one. Wanachama ODM wakipitisha waseme Sifuna ni shenzi kabisa, nitasoma. Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitaunga Kasongo mkono mwaka wa 2027, hiyo nataka niseme mbele yenu na mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo sisomi, hiyo sisomi, mnanielewa? Hiyo itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello ako tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kushinda Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote, wakati wowote kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya uko, ukae tayari siku ile.
So hiyo basically ndio kile mse alisema that he's ready to read any statement. If the statement says Sifuna is foolish, ye mwenyewe atakubali kuwa Sifuna is foolish. If the statement says Sifuna is what, atakubali. The only thing hayuko ready kudo ni kusema that watasupport Ruto for 2027. And yeah, it's within his rights of course kusema hivyo, but lazima understand hizi raya za ODM, one of the things nimenotice ni zinakula na zinashiba, na kaa hizi raya zinashiba saizi Kasongo can't do anything wrong. Najua like one of the biggest critics, kama ukicheki hapa nikibonga juu ya ODM, like one of the biggest critics wa hii gava before hii gava ijoin gava ilikuwa inaitwa nini, before the opposition ijoin gava ilikuwa msee anaitwa Mbadi. Mbadi alikuwa hapo akiambia wasee, oh, hakuna vile naweza support msee anatudedisha. Hey, hiyo ni siasa gani? Afadhali siasa ikae, lakini sita support msee. Wacha tumsikize sasa ye mwenyewe, because Sifuna alibonga on Sunday and at a different location Mbadi alikuwa anabonga.
People tell us that this government must be removed at whatever cost. So what is the problem with this government? The first question, they will tell you, oh, this hii serikali, hakuna kitu inaendelea. Let me ask you, even those people, when Uhuru was working as a president, I still remember very well, they were complaining about tea sector, they were complaining about coffee sector, they were complaining about sugar sector. Actually, our side, they were complaining about the milk sector, the dairy subsector. Today, no one is talking about tea. No one is talking about coffee. No one is talking about milk because the government has tried to fix problems in those subsectors.
Okay, hiyo story sijui. I think ningekuwa na mtu wa mlima hapa iya ningebaki nimemuuliza hii story ya coffee sector na vitu kama hizo, has it been fixed ama has it not been fixed? Because yes, I remember at some point it was like a whole issue, so I don't know kama imekuwa fixed ama haijakuwa fixed, but wacha tuendelee.
Today, they have changed. They are now human rights activists. Something they are not known for. Since when did they start being human rights activists?
Hii I think it is kwa somehow a swipe at Gachagua. Gachagua amekuwa akipush narrative that aliquit gava juu ya Gen Z, and it's laughable. Anyone who believes that nonsense, it's laughable. He didn't quit because of Gen Z. This was a fight amongst thieves where the thieves could not agree on What the next person was supposed to steal, and that's how that fight happened. If it hurts your feelings kusikia tukiita Gachagua mwizi, hiyo ni shauri yako. There is no way as a DO utaend up ka billionaire. Si wenyewe tushaenda hizi maocha tunajua ma DO, hakunaga billionaire. Billionaire. Damn. So ukiend up now you have a corruption case 200 million, another corruption case 1.5 billion, and then you end up winning those cases when you become deputy president. Good for you, but don't, at least even that one is good for you, but don't claim to be a human rights activist. So as much as I don't agree with this dude, that part nakubaliana nayo. Another person who can't claim to be a human rights activist, of course, ni Matiang'i. Nah, man, Matiang'i alikuwa yuko on record akisema, "Do not lecture us on human rights." The one person ama the two people who can talk about human rights, Omtatah na Maraga. Those two, of course, wanaweza baki wamebonga juu ya human rights.
Who raised his hand when Musando was killed? If you are a human rights activist. Si sisi ndiye tulibaki na hiyo mzigo. Who raised his hand among those people when Baby Pendo was killed? Ray knows we have talked about police reforms.
Hii ni interesting, especially to come to the Baby Pendo issue. I think what the June 25th protests the last year and what the finance bill protests the last year zilibaki zimedo is they exposed ODM and for how ODM does not care about its supporters. Because I don't know if Baby Pendo's family was taken care of, in quotes. Like, did they get any level of financial support? And don't forget, Mseka Raila, if he makes one call, that family, of course the kid can't come back, but the family would be set for life. Look at a few things that have happened. When Albert Ojwang alidedi, mse kama Eric Omondi took it upon himself to, unajua, because finances will lessen the pain. It won't take away the pain, but it's going to lessen the pain. When I look at all the ODM supporters that have died, I've never seen a funeral drive. I've never seen a drive for, unajua, for support of these people, because these are people who believed kwa hiyo buda and they'd go to the streets knowing that they might not go back home, and they never got any form of support. I don't even think he used to attend their funerals. Nachiki vile this time tumeona wasee wana attend funerals like Boniface Kariuki wasee wame attend, Albert Ojwang wasee wame attend. If you had to ask me, these ODM supporters, like, who used to attend these funerals? And even mobilization, if this guy had decided, like, you know what, we are going to start this and mobilize so that we can bury our supporters in some whatever, that would have happened. So pia these ODM people are full of shit. Don't talk about Baby Pendo and you could have done something about it and you did not do anything about it.
And they are carrying out police reforms. We left it somewhere. It's torn with Uhuru Kenyatta as the president from 2013 to date. There are people who are opposing the president today just because his name sounds strange.
So hapo ndio kwa nataka tufike. Usisahau, one of the reasons why I keep criticizing Gachagua is because of that. He makes these people be this comfortable. Na cheki, ukicheki msee kama Mbadi ana bring up tribalism, claiming that people do not support the president because his name is strange. His name is not strange. The Kalenjins, it's one of the biggest tribes hapa Kenya. So how is his name strange? We've had a Kalenjin president before. So this is not like an Ogiek president or a Turkana president or a president from the Rendille. No, this is... So history ya kuclaim that he's being criticized because his name is strange is just them doing what I've been saying they'll continue to try to do. And it's making this political fight tribal. And that's the reason why we do not need like someone who is purporting to be fighting for the Kenya presidency to bring the tribal angle. Oh, it's this, oh, it's this, we are being targeted, oh, we are being... Acha hiyo nonsense. Don't do that, najua. And yeah, but still talking of this guy, of course, he says some interesting stuff. So nicheki quote, alikuwa anasema ati cows are having miscarriages because of constant disturbances from Kindiki's helicopters. Even egg hens are no longer laying eggs. This one I found to be super funny. Ilikuwa ni Gachagua anaenjoy nani, anaenjoy Kindiki. Alafu bado pia Gachagua, chiki Gachagua yeye huitwa na nani? Ubuda anaitwa nani? Ubuda anaitwa nani? Waga nani, Sudi waga anamuita Dorcas. But vile Sudi anamuita Dorcas, umse huitaga Kindiki Nini anamwitaga, what's it called, soprano. So that I always find that to be super hilarious. And before tubonge juu ya the 2027 politics, kuna ujinga zingine tunafaa kuacha jo. Kuna msee alishare na mimi hii picha. Picha ilikuwa ni ya Honorable Franklin Mawera, MCA Chogoria, Wera na Mawera, Nchamba ya Wera, asante Chogoria, kilo moja kamili. Hii fala ili donate unga, most probably using taxpayers' money, and he put his face on it. Najua, put his face on it. And this is the sort of stuff ile, and I feel like if it was legal kupost mtu akijichamba, like mtu akipanguza haga, unachukua tu sura hii raia unaenda unapanguza nayo haga vizuri kabisa, alafu una make sure umepost unamrushia kwa social media. Lakini a certain level of nonsense ile stai understand like kunaendaje. Yeah. So of course kulikuwa na game ya Harambee Stars, na kwa game ya Harambee Stars, like one of the biggest fears was wasee chanting one term. But now on Saturday night kulikuwa na hii festival, the Luo Festival. Fun enough, mi nilikuwa nafikiri bado haikuji because kuna mtu alikuwa ameniambia anaweza ni get ya VIP tickets. I think ilikuwa Geteria jo. Hii Mr Innocent Isa jo, sikuwa najua ina happen. Ilikuwa ina happen huko mbele. So sikuwa hata najua. So in the process wasee walibaki wameenda huko and 2027 politics zika come up. Yeah, so stories za one term zilikuwa nachikila say wanabambika na one term, one term. Don't forget e concert, I think like one of the organizers, if I'm not wrong, ilikuwa ni huyu boy anaitwa nani, ilikuwa ni Jalas. Jalas alikuwa involved kwa organizing hii kitu, so niko sure hakubambika na hii. Alafu pia kumekuwa na the big assumption that just 'cause Raila iko kwa gava inamaanisha wajaka wote wamejoin gava, so hii ilikuwa tricky. Yeah, so kulikuwa na hiyo ili happen kwa the Luo Festival ilikuwa ina happen. Of course there were like a lot of big Luo artists performing, and I think tuko kwa hiyo mood ya politics, and people are unhappy, and just 'cause the president has made a few of his friends comfortable does not mean that the rest of the country is comfortable, and this is the reason why wasee wanaenda wakidu vitu kama hizi. So do I expect this to continue happening? Yes, I expect this to continue happening. And so now before nini, okay, wacha pia tuingilie kwa hii story ya like 2027 elections. Like another video ilinibaki nimecheki, of course, ilikuwa msee anaitwa Kimani Ichung'wah. So Kimani Ichung'wah alikuwa amekula moto na Maraga. Nyinyi mnajua mi am a Maraga supporter. Do I understand what's happening with his campaign? No, I think it's being not run in the best way possible, in that he's doing a lot of town halls while he needs to just stick his head out of a car and talk to people kwa markets. He needs to do that. Hii town hall, it's a good idea, but it's very elitist and it looks like you're not ready to meet the common mwananchi. If I was him, kuwa kwa ground, tembea kidogo, but still he still has my vote. Wacha tusikize Kimani Ichung'wah. Cheki, Maraga has started getting under their skin, which is a good thing. The next step that he needs to do ni kupanda juu ya gari na kuenda kwa markets na kuanza kubonga na wasee, 'cause online he has it locked, and I think akienda kwa ground hivo atawin even more online votes na watu wataanza kumchukua more seriously than they're taking him.
Jana nimeona mwingine alikuwa Chief Justice wa Kenya, ati anauliza watu kwa madharau, ati ukipata 1,000 itakusaidia na nini? Nyinyi watu wa Molo mkipata 1,000 inawasaidianga? Inawasaidia haiwasaidii? Wacha 1,000, 500 itakusaidia haitakusaidia? Ndio tunaambia umekuwa kiongozi kwa serikali miaka 50, umekuwa Chief Justice wa Kenya, umepata mshahara na pia unatafuta kiti cha urais. Sasa unasema hautaki Profesa Kindiki na sisi tufanye empowerment, lakini wewe mwenyewe ile kazi unatafuta ya urais unaambia Wakenya Ati wakuchangie 200 ama 500 upate pesa ya kufanya kampeni. Sisi
So nacheki hapa vile wanamcriticize. Of course akibonga juu story ya watu kupatiwa mathao na nini na nini, of course this money is coming from the taxpayer. It's not coming from like some thin air. It's coming from ni pesa yetu ile inafaa kuwa inafanya kitu ingine. These politicians are given, because don't forget, most of these politicians are thieves. There's no way a thief is going to enter his own pocket and give you his own money. No, they are going to steal from the government money that was supposed to help us get one or two services, and then they're going to give you that money. And that's what Maraga was talking about. But as I keep saying, I feel like Maraga needs to do more. Najua he needs to do more, in that he needs to start talking to the people and not just like talking to wasee wako online, because you need our mother wa mboga wakuangalia na kuanza kuchukua seriously. They might not give you the vote, but at least try to access them and try to talk to them. And I feel like so far the campaign is not doing that. I was really disappointed kuona ile footage niliona ikitoka hizo masai za Kirinyaga, zile walikuwa nini, like wako tu hapo, I don't know, meeting a few people in a hall. No, you've gone to Kirinyaga, man. I need you to try your best. I know this other dude has it locked, but just talk to the people. So there was that. But now, ikikam to these stories of politics, of course, like if there's one thing that is happening is, I say wana plan kurig the 2027 elections. Najua that's something that we know that they are planning to do. And how did we know this? The first person kutuambia wana plan kurig hizi elections ilikuwa mse anaitwa Oscar Sudi. And okay, wacha tusikize Sudi vile alikuwa anasema, alafu tuende kwa umse sasa, now the latest video akibonga juu ya kurig.
Mimi nataka niwahakikishie wewe Samenya na wewe Wamunyoro, Mr. Dorcas, tutawanyorosha asubuhi na mapema ndio muende ICU. Sasa wacha hiyo mna na kura tutajaza. Hii kura hii tutajaza, msijali, kura itajaa. Sitajaa. Yeah, tunaenda Ukambani tumeomba, tunaenda wapi tunaomba, tunaenda kila mahali tunaomba. Wale watatupigia na tukiona kidogo haijai tunaomba ya kujaza, yani lazima ijae. Yeah. Lazima kura ijae. So msijisumbue, nyinyi muombe kura na mtembee na mfanye kazi. Jengeni hata.
Yeah, so lazima kura ijae. Hii kura kujaa hapo, na isipojaa tutajaza. Hii kujaza sasa ndio tuna need kufind out like what specifically do you mean isipojaa tutajaza. So kulikuwa na hiyo, but sasa kuna huyu buda mwingine, huyu buda huongeaga mavi kabisa. Huyu ni yule buda alikuwa amesema ati during the protest alikuwa amesema watoto wa maboi Pokot wabaki wamekuja Nairobi kuvuruga, unacheki. And sasa yeye mwenyewe alibaki amesema na akasema kile tu Sudi alisema ndio mimi nasema. Alafu ukiwatch footage uta notice Sudi iko nyuma yake na nikaa na agree na yeye.
Hakuna maneno mengi sana ya kusema. Nikiangalia nyinyi vile mnakaa na hata wale wametembea, mi naona kama nyinyi ni watu wa two term, si ndio hivyo? So there is no need to preach to the converted. Yangu tu ni kuwaombea na sisi tuendelee kusupport serikali. Mimi na Oscar huwa tunasema maneno kali kali kidogo saa zingine. Oscar anasema isipojaa tutajaza, na mimi nasema kwa njia ingine, but we are saying the same thing basically, kwamba lazima ijae kwa vyovyote vile, si namna hiyo? Basi namna hiyo. Asante.
So hii lazima ijae kwa namna yoyote ile. Cheki, and hizi ndio vitu. Kuna time ule mother, I think alikuwa anaitwa Fatuma something, kuna vile alisemaga hivyo alafu nani akajam kabisa, Mudavadi. Nataka kuona kama Mudavadi this time atajam tena, cause Mudavadi pia usijue, yani usisahau kujua that of course yuko answerable to akina Sudi na akina Farouk Kibet. So he only has so much that he can say, even if he's pissed off by what's being said. But every time I hear this, what I find out is we just need to encourage people to come out and vote in large numbers. Rigging is made possible when the gap is, najua, the gap is close. If the gap is too big, You can only manipulate numbers so far. Najua mi nakuwaga mtu wa numbers, I love numbers, but you can only manipulate them so far. If the margin is too big, itakuwa zile za, "Hey, buda jo, tumetry, haiwezekani, wenda home." But if the margin is close, then we have a problem. And the way the margin will be close is if we approach this politics ama these upcoming elections through these tribal lenses. And that's what Wamunyoro is doing. Anajua, that's why I'll not support him. And that's what mafala wa kina ODM, mafala wa nini, UDA wanafanya the same thing, because they know if they take this politics back to tribal, guaranteed Ruto anarudi. If they take it back to tribal, inarudi. Ikikam to hiyo watu wa mlima, watu wa bonde, watu wa ziwa, hiyo Ruto anarudi. But he come to principles and what do you stand for and what are you doing, then itakuwa very tricky for Ruto to come back. And that's the reason why we, if anyone who wants change, has to be thinking and telling themselves that it's high time that we did something different. We've tried the tribal card. Najua, we've tried it a lot of times, and what has happened? Every time that we try it, we end up getting leaders that are not good enough. And this is one of the things that vile nilikuwa nasema, one of the things that Ndii unibambaga nayo ni sometimes he tells people the truth. People will hate it, but ye huambiaga watu kweli. Like at some point you have to blame yourself. You can't have bad leaders and then start blaming watu. You can't all of a sudden ulikuwa unajua like how these politicians behave. Ulikuwa unajua vile Matiang'i alikuwa na behave when he was the interior for CS. Yani when he was the CS for interior. And then ulikuwa unajua vile who else? Ulikuwa unajua vile umse mwingine alikuwa akiwa deputy president, the way he used to behave. Then all of a sudden, since he's outside, now all of a sudden he's the best thing to ever happen to Kenya. And when that's criticized, una get all up in your feelings, uko zile za, "Oh, z z z, kwa nini anaonewa?" Hakuna mtu anaonewa. Hizi ni mapumbavu zile tunakubali. But yes, 2027, what's going to happen? I still believe that if people show up and people vote, I feel like there's a gap that's going to be super impossible to rig. But still, if we keep it tribal like we are doing it right now, where there's a lot of people bringing tribalism, then I think we should, if we are going to keep it tribal and start saying that this community is being targeted and this community is what and what, then let's just give this guy a second term, because he's going to get it. Yes, he needs this fight to be tribal, while we need this fight to be ideological. And with ideology, we need everyone who has stolen money to step aside. We need to get a few people who have enough. Unajua, they are millionaires and they're okay. Don't forget, these people are trillionaires. Like mse kama Ruto ni trillionaire. Mse kama Gachagua ni billionaire. I think Matiang'i ni billionaire. Who else do I think is a billionaire? I would not be surprised Kalonzo ni billionaire. Who else? So these billionaires, they're supposed to look at you ukiwa huku chini and help you sort out your situation. And of course, most of them can't understand. That's why they think you need handouts. And that's why they think even just because you are called youth, they think you're a child. The reason they think you're a child is because they can give you 200 shillings and tell you to go. They can give you 1,000 shillings and tell you to move. Because as an adult, 1,000 shillings is such little money that by the time unaipata hivi, kishalipa, hata utalipa bill. Ukinunua tu one thing, ishaisha. But if you behave like that, where they feel like wakikupatia thao, you can attack your neighbor. Wakikupatia thao, you can go and disrupt a political meeting. They're going to treat you as a child and call you mtoto wangu this, mtoto wangu that, mtoto wangu this, mtoto wangu that, and then yeah, what happens? We stuck hapa. So what's going to happen? I don't know. I think tunakaribia 2027 and the tribal politics is starting to overpower the Gen Z movement, if you are to ask me, because with the Gen Z movement, the principle was we are tribeless. And if you want to know how we are not tribeless anymore, enda tu hapa kwa comments za Iko Nini. Uangalie hapa Iko Nini. Unajua this is an online platform. Utacheki bado raia ziko, "Hey, buda jo. Yeah, kuna vile hii tribe inatargetiwa jo. Hii tribe ni unacheki hiyo pumbavu imerudi. Iko Nini.